Kabogo aliinuka na clearing and forwading. Hassan Joho, brother zake na wengine wengi. Na wakati ule kazi ilikuwa inalipa, ulikuwa kuna Kenya Bus Service, mabasi haya. So naishi Jomvu, napanda Kenya Bus, hakuna matatu. Napanda Kenya Bus na kwenda zangu, nikifika Makande kuelekea Makupa, ikiwa kondakta hajanikatia fare, naruka nje ya Kenya Bus kwa sababu ni save fare. Lakini kwangu hakukuwa na ndoto. Kwangu ilikuwa Waswahili wanasema ipigwavyo ndivyo inavyochezwa hivyo hivyo, unapita nayo.
Alhamisi nyingine katika MfahamuKiongozi, where we get to hear stories from different leaders kutoka ngazi zote. Na hii leo katika MfahamuKiongozi nipo katika kaunti 001, eneo bunge la Jomvu na ndani Miritini, kusikia stori na historia yake mbunge wa eneo hili anafahamika kama Twalib Badi, kusikia stori yake, kulikoni, alizaliwa, life ilikuwa namna gani kutoka hapa, na kiongozi yeyote yule ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X miongoni mwa mingine. Niandikie pale nasi tutamtafuta, lakini kwa sasa andamana nami hadi tamati tusikie hii story. Come with me. Hi Mwesh, how are you?
Yeah, hi. I'm very fine and you?
I am very fine. Nimekutafuta decades.
Umenipata?
Ehe, nimefurahi and you have a very beautiful house.
Niko. Asante sana, thanks to God.
Ehe, ehe.
Tunamshukuru Mungu. Yes.
Hapa ndio nyumbani?
Ndio hapa nyumbani.
Niambie, unaamka saa ngapi? Unakwenda kwa bed saa ngapi? Manake ehe.
Normally naamka 4:30.
Yes.
Alafu by 5 nafanya prayers, alafu baada ya hapo mazoezi, alafu nakimbia ofisi kushughulikia wananchi.
Yes. Unakwenda kwa bed saa ngapi?
I'm a politician na sina fixed time.
Yes. Ehe.
Naweza kuwa naenda time ingine saa 3, saa 4, hata saa 5, saa 6.
Ehe.
Yes, depending on the work.
How does your day look like?
It's normally hectic, lakini as we say is a calling from God.
Ehe. Ehe.
Tumetaka hii kazi kupeana service kwa wananchi, bas ndio hivyo tunashughulikia wananchi na we are very happy whenever we come across challenges and we overcome those challenges.
Yes. Nimeona uko na aquariums, nasikia ndege. Tell me why you have this thing.
Yes. Despite the fact kuwa I'm a politician, lakini I'm a normal human being.
Ehe. Ehe.
Ndege ni mapenzi yangu, aquarium ni mapenzi yangu. Nikikaa hapo natulia, natoa stress kidogo.
Ehe.
Yes.
Umesema badala ya kwenda kujiburudisha hapa ndio unaburudika.
Nyumbani kwangu napenda kutulia na familia yangu na watoto wangu.
Ehe. Mwesh, you look so young.
Yeah.
How old are you?
54 years.
What is the secret?
The secret is just to be happy, believing God, alafu kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Ehe. Hapo kwa happiness ni ukweli.
Sisi kama Waislamu tunasema alhamdulillah la kulli hali.
Ehe. Ehe.
Iwe shida, iwe raha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna haja ya kujipa stress, hakuna haja ya shida mingi.
Ehe. Hapo kwa happiness ni kama ukweli, maanake mimi hakuna siku sijai kuona umesmile.
Ndio hiyo. Lazima.
Unaweza nitembeze kwa hii nyumba yako na labda tuketi chini unaambie.
Karibu sana, hapa ni sebuleni.
Ulikuja hapa lini? Ama ulizaliwa hapa?
Mimi nilizaliwa Jomvu Kuu, ambao sio mbali kutoka hapa ambapo naishi. Nilizaliwa huko na nikasoma Jomvu Primary School hapo hivyo, a local school. Nikaenda Hamisi High School, by then was a provisional school.
Yes.
Alafu mwisho wa masomo yangu, na bado pia sio mwisho, nikasoma Mount Kenya University. Kwa hivyo niko na degree ya human resource, bachelor degrees on business management, BBM, human resource option. Na niligraduate Mount Kenya University kule Thika, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ile ulisoma ama ile ya kusomewa?
Ile nilisoma kwa sababu Kwa sababu siku ya graduation nilionekana katika All National Television, na kuna watu pia ambao nilisoma na wao mpaka leo tunakutana, watu ambao tulisoma pamoja, na there are records za kuonyesha kama kweli tulimaliza masomo.
Yes. The reason
Lakini though nataka sasa kufanya masters kwa sababu nimesomea pia juu ya leadership and governance KCA University, na pia wakati wa nyuma International Republican Institute IRI waliweza kunimentor, na mimi nawashukuru sana wao kwa wakati huo wa nyuma, na nikawa na passion ya kuwa leader.
Niruhusu ni kuambie kwa nini nimeuliza hivyo. Maanake tukikaribia election unasikia huyu hajasoma, huyu sijui amesoma.
Furaha yangu ni kwa kuwa siku hizi kila kitu kiko wazi. Ukienda kwa profile yangu inaonyesha academic qualifications zangu na inaonyesha that I'm a degree holder. Kwa hivyo sina wasiwasi juu.
Mheshimiwa, kabla sijaingia katika maswala ya siasa, mshahara wako wa kwanza ulikuwa pesa ngapi?
Mimi kuanza kazi si kuanza na mshahara. You are shocked.
Yes.
Si kuanza na mshahara.
Ehe.
Mimi kuanza kazi, nilianza kazi nikiwa nimeambiwa nafundishwa kazi.
Ehe.
Kwa hivyo ndani ya kazi nilianza kufanya, alafu baadaye nikaambiwa every week niende kwa keshia wetu wa kampuni niwe nikichukua 1500 ya fare every week, 1500.
1,000 every week. Ehe.
Unajua kazi ilikuwa nikifanya ni ya clearing and forwarding, ina pressure zake.
Mhm.
Leo bosi anacheka, kesho container zimeshikwa port ama zina shida mahali, hayuko kwa mudi, huwezi kwenda kuomba permission ya kwenda kuchukua 1500.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa nikisurvive niende zangu bila hiyo, bila hiyo.
Mhm. Hiyo.
Mimi nakumbuka siku moja in 1997, siku ilikuwa sisi tunasherehekea Idi, ambayo ni siku kila mmoja yajijua ana sherehe. Mimi nikaenda kuswali, nilipomaliza kuswali saa 3 nikaenda ofisini. Bosi akiingia akaniona ofisini, akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia kwa sababu mimi sina ruhusa leo na sikupewa ruhusa na leo siku ya kazi, nimeswali alafu nikarudi kazini. Mimi naamini hiyo ndio ilikuwa strength yangu, bidii ya kumfanya ule boss. Alikuwa anaitwa Aslam Muhammad, yuko hai mpaka leo, is my mentor ambaye alinifundisha how to negotiate in life. Huwa sioni haya.
Mhm.
Akiwa mbele pia kuna watu sitaki kutaja ambao ni who is who hapa nchini, pia wampitia kwake.
Mhm.
So Aslam akamwambia keshia ambaye alikuwa akiitwa Mahsen, kuanzia leo utakuwa sasa ukimpatia pesa huyu kila mwezi. Na kila mwezi ilikuwa ni kipawa shilingi 7,000.
Mhm.
By then kulikuwa kuna Kenya Bus Service, mabasi haya.
Yeah.
So naishi Jomvu, napanda Kenya Bus, hakuna matatu. Napanda Kenya Bus na kwenda zangu, nikifika Makande kuelekea Makupa, ikiwa kondakta hajanikatia fare, naruka nje ya Kenya Bus kwa sababu ni save fare.
Mhm. Ukora.
Yes, hiyo napiga mguu kutoka Makupa naingia ndani mpaka Mapembeni, ambayo ofisi ilikuwa mahali kunaitwa Harbor House, direct opposite Jubilee, naingia ofisini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bidii ile tuliokuwa nayo tuliendelea nayo. Bosi aliniamini vizuri, nikaweza kufanya kazi mpaka sasa nikaanza kufungukiwa katika kazi. Liz, nataka kukwambia kitu ya ambayo itakushangaza. Mi nimejenga nyumba kabla sijaoa. Mahali kunaitwa Mishomoroni, nilijenga 10 bedroom house. Kazi ni hiyo.
Nilitoka kwenye hiyo shida ambayo nitakwambia kila wiki nikipokea hivyo, ikafikia mpaka stage nikaambiwa sasa utakuwa ukipokea kila mwezi. Alafu ikafikia stage mpaka nikaaminika kufanya kazi. I knew how to negotiate. Nilikuwa bosi akiniamini kuenda kwa shipping lines, kuenda KPA. By then I was very young. Na wakati ule kazi ilikuwa inalipa. Yoyote ambaye ananisikiliza siku ya leo akijua mtu clearing and forwarding ya wakati huo, Kabogo aliinuka na clearing and forwading. Hassan Joho, brother zake na wengine wengi waliinuka wakati huo.
Nini kilikusukuma kwa siasa? Ulikuwa wafanya kazi nzuri, kazi ambayo ilikuwa inalipa.
Ni kweli, lakini kitu ambacho nitasema, wakati nikifanya hiyo kazi nzuri, kazi ambayo inalipa, refugees walipoondoka kuenda Dadaab, kuna sehemu moja inaitwa Aldina, ilikuwa haina maji kabisa. Being a young boy by then, nilikaa chini nikafikiria Kenya Red Cross walikuwa wamepeleka mapaipu ya maji mpaka huko kwenye hiyo kambi, lakini watu wakawa hawana maji na hiyo kambi ilikuwa deserted kwa sababu watu walikuwa wameondoka. Kwa hivyo hizo pipes zilikuwa zimekaa. Siku moja nikaja kwenye fikra tu, ikiwa watu wanateseka na Mungu ametujalia uwezo, kwa nini tusifanye kitu for the people? Nikaenda huko Alidina, tukang'oa hizo pipe, alafu tukaredesign tena kuzipitisha mpaka kwenye area ya juu, kuanzia chini ambayo ilikuwa ni kambini mpaka juu kwa mzee mmoja, mpaka leo yuko mzee wa mtaa anaitwa Mohamed Chondo, na ikasimamiwa na marehemu akiitwa Charles Rua. So by then sikuwa na interest ya kiti, sikuwa na nini, lakini ile kitu ambayo nilifanya every time kwa watu wanasema yule kijana, yule kijana, yule kijana, yule kijana, ikaonekana kuwa kulikuwa na ile ari ya kutaka kufanya kitu to bring a change. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo nilianzia, kwa sababu nilianza kuvuta maji Alidina kabla kuwa na nia, kabla kuwa na kuwa kiongozi by then. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo ilini drive.
Wakati huu wote ambapo ulikuwa unafanya kazi hizi zote, ndoto yako kama mtoto ilikuwa gani? Manake nimemuuliza Twalib Junior pale, akaniambia yeye anataka kuwa daktari.
Yes. Unajua kama yeye atakuwa daktari, kwa sababu hawa watoto hawajapitia ile tumepitia. And that's why the same Twalib Junior ambaye is my son, siku moja nilienda naye kwa mkutano. Nikifika kwa mkutano nikawa naeleza wanafunzi, kwa sababu you become a motivational talker in order for them now,
To grasp.
yes, to grasp na kuwa na ile chala, kumbe mheshimiwa pia alipitia hii. So mi nikasema in my life I know how it is to go to school without shoes, without food. Yeye akiwa amekaa hapo asema, sikiliza daddy, mambo gani sasa ya urongo? Kwa sababu amekuwa hajaona hiyo, hajaona hiyo, haizi elewa kwa sababu hajaona.
Hajaona lile, so haezi kuelewa.
And that's why straight away umemuuliza anataka kwa nani, akwambia nini? I want to become a doctor.
Daktari. Kwako hakuko hata na ndoto.
Lakini kwangu hakukuwa na ndoto. Kwangu ilikuwa, Waswahili wanasema ipigwavyo ndivyo inavyochezwa, hivyo hivyo unapita nayo.
Hamko, ni tusonge tusonge.
Hakuna maneno ya kusema ati I want to be who is who ama sijui nani.
Mheshimiwa, uliingia katika swala hili, masuala haya ya siasa, unahudumu katika muhula wa tatu, lakini wengi wa Wakenya wangependa kusikia sio kuhudumu tu, bali ulipata Jomvu vipi na wakati huu umeibadili kwa namna gani?
Yes. Liz, nafurahi kwa hilo swali na kusema ni kweli na hudumu kwa muhula wa tatu, na swali lako pia ni zuri, kwa nilipata Jomvu vipi na sasa ikoje. Nataka kusema kuwa nilipata Jomvu ikiwa very challenging constituency, kwa sababu kwanza nilichukua Jomvu kwenye hali ngumu, hali ambayo nikiingia 2013 kulitokea maafa. OCPD alikatwa kichwa, OCS alikatwa kichwa kwenye election na maaskari wawili wakakufa, kwa hivyo askari wanne. Hiyo tukichukua katika uongozi 2013. By then hata police station tulikuwa hatuna hapa, tukishare from Changamwe.
DCC hatuna tukishare from Changamwe. So tukianza hapa tulikuwa na hali ngumu kwa sababu services zilikuwa mpaka tuzitafute kwenye constituency zingine. Lakini leo ninavyozungumza nimetengeza sub county headquarters ambao ofisi zote za serikali ziko hapa. Jomvu sasa ni self reliant constituency. Constituency ambayo yajitegemea yenyewe, vitu vyote ambavyo tulikuwa tukitafuta nje sasa vapatikana ndani ya Jomvu.
Baadhi ya achievements ulionazo ni kama zipi?
Mimi kusema kweli leo mimi nafurahi kwa sababu mwezi mmoja uliopita Mizani Africa waliweza kunieka number 1 regionally na number 10 countrywide. Na Alhamisi ya juzi Super Brand Awards waliweza kunipatia Leadership Achievement Award namba 2 Kenya mzima, na still nika maintain number 1 regionally.
Wakati ambapo tunaangazia mambo mengine pamoja na changamoto ambazo umepitia, lakini hii nyumba ina chai.
Nyumba ina chai kwa sababu hakuna nyumba ambayo tunakaribisha wageni bila chai.
Ningependa
Tukikosa chai hata maji pia watu kunywa. Kwa hivyo kusema kweli nilijua kama wageni wanakuja, na kusema kweli kwa desturi zetu lazima tukaribishe wageni na lazima tukiamshe kinywa.
Labda twende tunywe hiyo chai tukipiga hiyo story.
Asante sana, asante sana Liz. Thank you so much mama.
Asante, na tukiongea sehemu ya story ambayo imebakia.
Asante sana.
Niliuliza chakula na chakula nikapewa, ndo hivyo. Tuko hapa kusikia hii story kutoka upande huu. Nilikuwa nimeuliza baadhi ya changamoto. Asante kwa hiki chakula ni kitamu.
Changamoto ziko nyingi sana. Moja ikiwa ni ya wakati. Huwezi ku time nyingine kufanya mambo yako vile ambavyo time yako inataka, kwa sababu wewe ni mhudumu wa wananchi hapo nyumbani.
Unapata wakati wa familia, wakati ambapo umesema changamoto zipo nyingi, lakini je, unapata hata nafasi ya kuwa na hii familia?
Yeah, lazima ucreate nafasi, na pengine mwanzoni kukiwa challenge za kujipanga kwenye kazi, lakini saizi una uzoefu wa kujipanga, kwa hivyo kila kitu unaweza. Yeah.
Umezungumzia wazazi na nikawa nikifikiria wazazi wengi mara nyingi ukiingia katika masuala ya siasa huwa wanachoka, wanasema hapana mwanangu, kuna threats, kuna vita, kuna nini. Kwako ilikuwa namna gani?
Lazima mwanzo hiyo namna hiyo, lakini kisha wanazoea. Nikisema hivyo namaanisha kuwa hakuna mzazi ambaye hajapitia hiyo.
Najua umefanya kazi na kinara wa Wiper, umefanya na Raila Odinga na Rais William Ruto. Wamefika hii nyumba?
Ah, swali zuri. Mheshimiwa Raila hajafika, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hajafika, lakini rais wa nchi hii Mheshimiwa William Ruto ashafika kwenye nyumba kwa mara mbili, na meza ambayo amekalia kula ni hii hapa.
Wacha nile mandazi vizuri hapa.
Tulikaa kula mandazi vizuri, lakini alishakuja hapa mara mbili. Alikuja hapa mchana, akaja hapa usiku. Na kusema kweli, William Ruto, the President of the Republic of Kenya, is a personal friend. Anamjua huu Twalib by name. Hata tukikutana recently, tulienda kwa mambo ya ardhi, tumeongea viongozi, lakini nimeongea na yeye kando, vipi family, how is kina Twalib, watoto wanaendelea vipi? Na wewe wanaendelea vizuri, kwa sababu ashawaona, ashakuja hapa mara kadhaa, na tulitembea at one time journey pamoja. Lakini katika siasa, politics, kuna mambo mengi in between ambayo huja yakawa yashatokea. Lakini katika viongozi wakubwa, proudly naweza sema Mheshimiwa William Ruto mpaka kesho na mpaka watu wake wa karibu, mfano kama kina Faruk, they were here pamoja na yeye by that time, na tumeshirikiana pamoja. Namshukuru pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Wiper, kwa wakati mimi nilipokuwa Wiper 2013 aliweza kunielevate mpaka to the position of National Deputy Organizing Secretary. Mimi ndo nilikuwa nikimdeputize Robert Mbui. Kwa hivyo nilikuwa katika national level katika hapo. Vile vile pia namshukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa support ile ambayo ameweza kunipatia. Kwa hivyo ni mzee ambaye Nashukuru tumekaa tukielewana. Na uzuri hiyo top brass ya hao top political leaders wote nimeweza kumingle na wao. Na mimi nataka kuwashukuru wenzangu pia. Nataka kuchukua fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa tunafanya kazi na yeye kwa karibu sana, na sina shaka kwa yale mambo mazuri ambayo anayafanya kuwa ataweza kurudi kwa mara ya pili kama gavana wa mji huu wa Mombasa, kwa sababu ukiangalia kama jana yeye ndo alikuwa chief guest akianzisha medical school katika Technical University of Mombasa. Kwa wengi wanaichukulia tu hivi hivi, lakini ni jambo kubwa sana. Watoto wetu wanaenda Russia, watoto wetu wanaenda Nairobi, watoto wetu wanaenda mahali kwingine, lakini hapa sasa watoto wanaweza kusomea udaktari. Leo tukiangalia under his leadership, President juzi amempongeza juu ya SHA registration. Hata kama kuna challenges za hapa na pale, lakini serikali statistically inaonekana kuwa Mombasa imefanya kitu juu ya mambo ya matibabu na juu ya mambo ya registration na mambo mengi ambayo yeye tumeweza kushirikiana pamoja na yeye. Kwa hivyo he has been a friend for the last 10 years tukiwa ma MP pamoja, mimi nikiwa Jomvu, yeye akiwa Mvita na pia akiwa governor. Mpaka sasa miaka 3 tumefanya kazi pamoja, na namshukuru kwa ile support ambayo ameweza kutupatia, kwa sababu leo kuna ECD state of the art pale Miritini, ni kumaanisha na amejua, ni kumaanisha pale nimejenga maganda ambayo nilisema mara ya kwanza watoto wangu wanakwenda Kwale, ameanzisha ECD hapo hapo, kumaanisha kuwa hivi sasa according to the law ECDs are supposed to be integrated with primary schools. Kwa hivyo wale wa chekechea ambao waenda mbali sasa watakuwa hawaendi mbali tena, wanakwenda hapo hapo.
Watakuwa pale.
Ataka kuanzisha a level 4 hospital hapa kwetu ndani ya Jomvu. Kuna barabara kadhaa ambazo wameanzisha. Kuna water treatment plant ambayo ameweza kusaidiana in conjunction na national government. Kuna bursaries ambazo anapeana direct kwa shule, mimi napeana direct na yeye anapeana direct kwa mashule. Kwa hivyo ni usaidizi. Mfano, mzazi katika mwaka analipa 18,000 katika primary school zetu, mimi natoa kwa shule labda milioni 5. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa watoto kila mmoja atapata 5000 na yeye governor atoe milioni 5, mtoto atapata 5000.
Na atakuwa amesaidia.
Ina maana mzazi analipiwa 10,000 kwa mwaka, anabakisha 8000 peke yake. Kwa hivyo 8000 kwa mwaka mmoja, ina maana kwa mwezi mmoja huyo mzazi analipa pesa less than 1000.
Tunashukuru kwamba siku hii ya leo umetupa nafasi kusikia stori yako.
Yes.
Ni stori tu ambayo naamini kuna mtu pale nje imemtia motisha, imempa moyo, lakini wapo vijana wengi ambao wamekutazama pia na wangependa kusikia kauli yako, candid kauli kuhusiana na life, tukimalizia.
Yes. Mimi nataka kuwasihi vijana wasikate tamaa, na pia vile vile kukata tamaa ni jambo baya sana maishani, kwa sababu wengi wanaoeleza stori zao ni watu ambao walianza chini mpaka wakafika pale ambapo wamefika. Kuna challenge juu ya mambo ya kazi katika nchi, lakini sio katika sehemu moja peke yake, ni nchi nzima. La muhimu ni kujituma, la muhimu ni kuamini Mungu, la muhimu ni kuamini kuwa utafungukiwa. Kwa hivyo omba Mungu, fanya bidii, na hakuna secret ya kufaulu other than kufanya bidii. Wacha mimi nikwambie kitu kimoja Liz, leo wako watu ambao wanangojea kuandikwa white collar jobs na pengine hakuna, na kuna mwingine ambaye anaweka mkokoteni wake wa matunda kwa siku anaweka 4,000, 4,500, 5,000 town pale, ameweka in a strategic place. Ukimwangalia huyo analipwa hata zaidi ya yule mtu ambaye ameweza kuandikwa mahali. Kwa hivyo watoto, vijana wale ambao hawakuweza kuandikwa mahali permanent, jihusisheni na miradi. Ile miradi tutaweza kuwa support, tuone kwa namna gani tutaweza kuwapeleka mbele. Mfano katika empowerment program ya rais kupitia Kithure Kindiki, mimi nimebahatika kufanya hapa yangu. Juzi nimewanunulia bodaboda wangu pikipiki debt free, loan free, sio kuwanunulia nusu alafu wao walipe nusu. Kwa hivyo nimewatoa kwenye kuajiriwa kupeleka pesa mpaka kujiajiri.
Mpaka kujiajiri.
Sasa wao ni matajiri na pikipiki zao, na hiyo tuliifanya wazi na watu wakiona.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia vijana, shida ziko, lakini jambo la muhimu ni kuangalia njia gani kwa njia ya sheria ambao unaweza kupambana ili kuona hiyo shida unaweza kujisaidia nayo, uweze ku overcome that problem, uweze kujifungua kule mbele katika maisha yako.
Asante sana Mheshimiwa Badi kupata nafasi siku hii ya leo, kutupa nafasi kusikia stori yako. Na pia tumefurahia kwamba mimi nimefurahi, sijui kama wapiga picha wangu wamefurahi kula chakula hiki ama watakula baadaye. Nafurahi zaidi.
Watakula baadaye.
Nimekutafuta na baadaye ndio hivyo. Mpenzi mtazamaji, siku zote huwa anasema hapa ndani ya MfahamuKiongozi ndio nafasi peke yake unaweza kusikia stori ambazo hujasikia za viongozi mbalimbali, na hii leo tumesikia safari ya Mheshimiwa Mbadi. Siku nyingine tutasikia stori ya mtu mwingine, ila yeyote ambaye ungependa tuzungumze naye nitumie arafa nasi tutamtafuta. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Keep it TV47.